Basi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, ambayo tunafurahi siku ya leo kukupokea hapa Narok North. Mheshimiwa Rais, umekuja leo kututembelea hapa, na hii mradi tunaipenda na ni mzuri.
Emaasai lang entasupa, entasupa oleng. Your Excellency the President, Governor Ole Ntutu, honorable members, wananchi wapendwa, hamjambo tena. Wananchi wapendwa, leo tumekuja hapa kusindikisha rais, haswa tukiangazia mambo ya maji. Na Mheshimiwa Rais, nikueleze mipango zinaanza kuingia in place katika kufufua uchumi wetu na katika hali ya kuboresha maisha ya mwananchi. Mazungumzo yetu hapo haswa kwa Kajiado, mambo ya Loloitikoshi Dam, mambo ya Noolturesh tunafurahia, lakini kwa taifa kwa jumla maji ndiyo jambo kubwa sana inasumbua Masailand, mahali tuko hapa na sehemu Kajiado, jambo kubwa ni maji tu, na vile tumezungumzia hiyo maneno ya maji, basi mambo ya kutoa chakula kwa wananchi itakuwa vizuri.
Your Excellency, karibu sana Narok.
Haya, asanteni sana. Basi wananchi wa Narok hamjambo, enda supa pooki, meisisi Olaitoriani. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hivyo hewani nione. Asanteni sana. Kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tufike kaunti yetu ya Narok hapa siku ya leo. Asanteni sana. Wacha tena nirudie yale mambo nilisema wakati tulikuja hapa, niwashukuru watu wa Narok kwa kura zenu na kwa maombi yenu ndio tukaweza kuunda serikali ya Kenya pamoja na nyinyi. Mimi nasema asante sana. Na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba hiyo kazi ya uchaguzi ikimalizika, ile kazi inafuata ni ya maendeleo. Ama tulisema ya maandamano ndio itafuata? Si tulisema ni ya maendeleo ndio itafuata? So mimi nimefika hapa tena kwa mara nyingine kwa shughuli hiyo ya kupanga mambo ya maendeleo ya Kenya, Narok ikiwa katikati. Na mnajua hii mradi ambayo tumekuja hapa leo, tulianza pale nyuma. Tuko na miradi kama hii 38 Kenya ambayo tunatumia zile zinaitwa small towns, na tulipata pesa karibu shilingi bilioni 40 ya kufanya hii kazi. Hapa Narok hii mradi ni karibu shilingi bilioni 1 na laki 8, 1.8 billion Kenya shillings ambayo tumeweka kwa hii mradi. Ile 1.2 billion tuliweka kwa mradi ya maji ambayo tayari tulikuja tukaifungua.